Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu Waislam na watazamaji kwa jumla, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli tupo katika kurekebisha jambo zito ambalo limetokea tu baada ya kufariki Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli. Sisi Waislamu tuna dua yetu huwa tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu akishafariki huwa tunasema hivi, wala taftinna ba'dahu, yani Mwenyezi Mungu usitutie mtihani baada ya kuondoka huyu mtu. Yani maana yake tusisambaratishwe. Mwenyezi Mungu asitusambaratishe, adumishe umoja wetu. Wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu, tusamehe sisi na yeye, na usitutie mtihani baada ya yeye kuondoka tukasambaratika. Kwa hivyo baada ya kufariki Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, yamezuka mambo mengi katika nchi yetu. Moja katika jambo zito ambalo limezuka ni huyu kijana huyu anaitwa Afande Sele. Huyu Afande Sele ni kijana mmoja ambaye sijui tusemeje, lakini vyovyote tutakavyosema itakuwa ni sawa tu. Huyu anatumia bangi, anavuta bangi. Sasa bangi, kuna klipu ilikuwa inakuja kutoka Mombasa. Bwana mmoja yeye mwenyewe keshavuta bangi, alafu anawatahadharisha watu, anasema bangi ndugu zanguni, bangi kitu kibaya ndugu zanguni, bangi kitu kibaya. Ukishavuta bangi waweza ukamtukana au ukampiga mamako na babako mbele ya wazazi wako. Wewe ukiangalia haya maneno namna yalivyokaa, ni maneno yanaonyesha kwamba yametoka kwenye bangi, hayakutoka kwa huyu mtu. Yaani ukishavuta bangi unaweza ukampiga baba yako na mama yako mbele ya wazazi wako. Sasa sijui wazazi wako ndo babu na bibi, haieleweki. Hii inaonyesha kwamba bangi hatari yake ni kubwa. Bangi si kitu kizuri. Sasa huyu anavuta bangi, lakini tukienda kwa kutafakari sana tunaona hapana, si bangi, ni jeuri tu anayo yeye, kwa sababu kwanza kafanya tukio ambalo halijawahi kusikika. Kila mtu anasema mimi sijawahi kusikia, sijawahi kusikia. Yaani kamtukana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mtukufu kamtukana. Huyu anaitwa Afande Sele, yeye ndo kamtukana Mwenyezi Mungu.
Subhanallah. Eti kwa nini Mwenyezi Mungu huyu kama kweli yupo na nguvu anazo, kwa nini asimlinde Mheshimiwa Magufuli akamchukua au akamwachia? Yani fikra yake yeye labda ilikuwa namtuma Mheshimiwa Rais kafa kwa ugonjwa wa corona, ndo fikra yake ilivyokuwa inamtuma. Mheshimiwa Rais kafa kwa ugonjwa wa moyo. Bahati mbaya huyu mtu inaelekea dini haijui kabisa, yani hamjui Mungu kabisa huyu. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu mtu mwenye kumjua Mwenyezi Mungu hawezi kustaajabu kufa kwa mtu yoyote yule. Atastuka tu kama kawaida ilivyo, kwamba msiba si jambo la mchezo wala si jambo la kawaida. Atastuka, mwisho atasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi ni mali ya Mwenyezi Mungu na sisi kwake ni wenye kurejea. Basi, lakini hawezi kuropoka maneno ya ajabu ajabu kama vile Mtume alivyokuwa akiwatahadharisha watu na kuwaonya, na akafikia kuwafikishia ujumbe mzito, laisa minna man latama alkhudud wa shaqqa aljuyub wa daa bida'wati aljahiliya, si katika sisi mtu mwenye kupiga piga mashavu yake akachana chana nguo zake alafu akasema maneno ya kijinga. Kwa hiyo huyu amefurtu ada, yani amepita kiwango katika kukufuru. Huyu kakufuru. Na kwa nini kakufuru? Kwa sababu huyu ni mjinga mno, cheo kitakuwa kidogo, ni mpumbavu. Maana mpumbavu ni yule mtu ambaye la yadri wala yadri annahu la yadri, hajui na hajui kama hajui. Kwa hiyo Afande Sele kwa mujibu wa maelezo yake na namna alivyokuwa analalamika kwamba kwa nini huyu Mungu kama yupo anamchukua rais wetu, halafu rais alikuwa anampenda sana huyu Mungu, alafu huyu Mungu hata hana habari kwamba anapendwa. Subhanallah, ni maneno yanayotoka katika kinywa cha mpumbavu. Mpumbavu ni yule ambaye la yadri wala yadri annahu la yadri, hajui na hajui kama hajui. Maana kwanza Mwenyezi Mungu anasema wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala, nafsi ya mtu yoyote haiwezekani ife illa biidhnillah, isipokuwa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kitaban muajjala, kwa maandishi maalumu na muda kufika. Hafi mtu ila kwa maandiko maalumu na muda wake umefika. Kwa hiyo watu wote waliokufa muda wao umefika, na sisi ambao hatujafa basi muda wetu haujafika tu. Kweli Tanzania imehuzunika, dunia kwa ufupi, dunia nzima imehuzunika kutokana na kifo cha huyu mheshimiwa, kwa sababu ni mheshimiwa ambaye kipenzi cha watu wengi. Lakini kama wanavyosema ndugu zetu wa damu wa Kristo, sisi tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Sasa wewe mpaka ufikie kumtukana Mwenyezi Mungu, alafu sasa matusi yenyewe kama tulivyosema ya kibangibangi, manake anamtukania mama yake Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu anatukaniwa mama yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwanza inaonyesha kabisa hajui ni nani Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana mama. Sisi Waislamu itikadi yetu iko katika Suratul Ikhlas, sura ya 112, kwamba lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, wala hakuna anayefanana na Mwenyezi Mungu hata kiumbe mmoja. Hakuna anayestahiki kufananishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyu kwa kusema kwamba anamtukania mama yake Mwenyezi Mungu, naona kama Kama alikuwa anapiga gitaa tu mbele ya mbuzi. Na kama sheria ya Uislamu ingekuwa inatumika, huyu anastahiki kuuawa. Kama kuna mashehe walizungumza hivyo, basi ni sahihi, anastahiki kuuawa. Ni sawa sawa na mtu murtad, mtu yoyote aliyetoka katika Uislamu kwa maksudi, murtad anauawa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, man baddala dinahu faqtuluhu, mwenye kubadilisha dini yake muweni. Wanawachuoni wengi wafasiri wa hadithi wanasema ai bisaifi, kwa upanga, kwa kumkata shingo. Hili liko wazi katika vitabu. Sasa hiki hapa, hiki kitabu kinaonyesha wazi wazi kwamba anastahiki kuuawa. Tena mtu alomtukana Mtume, sio alomtukana Mungu, aliyemtukana Mtume. Hiki kitabu kinaitwa Aswarimul Maslul ala Shatimi Rasul, kimeandikwa na Imam Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah. Kwa hivyo kinaweka wazi wazi ukurasa wa 5, kinaweka wazi wazi kwamba mtu akimtukana Mtume anastahiki kuuawa, na zimeletwa hoja nyingi zimewekwa hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu Afande Sele ni mtu ambaye sijui tusemeje, lakini tukubali tu kwamba huyu mtu si mjinga bali ni mpumbavu. Maana mjinga unaweza kumwelimisha. Mjinga unaweza kumwelimisha. Anaweza kusoma, yani unaweza ukamsomesha akasoma akaelimika. Lakini mpumbavu ni yule ambaye kama alivyosema Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu kwamba al-ahmaq man la yadri wala yadri annahu la yadri, mpumbavu ni yule ambaye hajui na hajui kuwa hajui. Kwa hiyo mimi nawaunga mkono mashehe wote waliosema kwamba huyu anastahiki kuombewa dua ya maangamizi kwa sababu amezidi jeuri, amezidi jeuri. Na watu wengi walitokea hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu jeuri jeuri waliombewa dua na yakawafika mabalaa. Yako wazi kabisa katika vitabu. Ama kwa kusema kweli, hii pia inaonyesha kwamba juhudi yetu ni ndogo. Juhudi yetu ni ndogo ya kufikisha ujumbe. Ikiwa huyu Afande Sele jina lake ni Suleiman, ni mtoto wa Kiislamu kwao Morogoro, anafikia kumtukana Mungu kiasi hiki, inaonyesha kwamba ujumbe wetu haujawafika watu. Na kama tukiona ujumbe wetu haujawafika inavyotakiwa, basi inabidi ifanyike kazi mpya, tufanye kazi upya ya kuwafikishia watu neno la Mwenyezi Mungu mtukufu, ili wapate kujua ni nani Mwenyezi Mungu, ili wapate kufanya heshima kwa Mungu na kwa mitume wake. Kinyume cha hivyo, basi itathibiti aya ya 6 katika sura ya 7, falanasalanna alladhina ursila ilaihim walanasalanna almursalin. Mwenyezi Mungu anaapa, wallahi tutawauliza wale ambao tuliowapelekea ujumbe, na wallahi tutawauliza wale tuliowatuma. Kwa hiyo sote tutaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini watu wanafikia jeuri kiasi hiki hali ya kuwa sisi hatujawafikishia ujumbe. Akina Firauni walikuwa jeuri na Mwenyezi Mungu aliwafikishia ujumbe kupitia Nabiullahi Musa na Harun. Basi kwa haya machache namuomba Mwenyezi Mungu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.